Guys, leo nataka tuelekezane jinsi ya kushare live location ya mtu. Yaani mfano una labda tuseme una mpenzi wako au una mtu yoyote yule ambaye unataka ufuatilie location yake. Kwa cha msingi utachukua simu yake. Ukishachukua simu yake utaingia kwenye map. Ile application inaitwa map ambayo ni hii hapa. Utabonyeza kama hivi. Ukishabonyeza itafunguka kama hivyo. Unaona, kwa cha msingi ukishaifungua kama hivyo utaenda sehemu hii hapa. Unaona? Utabonyeza. Ukishabonyeza utakuja sehemu palipoandikwa hapa location sharing, utabonyeza. Unaona, utakubali hapa share location, utakubali kama hivyo. Unaona hapa sasa, hapa juu hapa hivi, hapo umeseti masaa, yani unataka hiyo location ukishare kwenye simu yako ikae masaa mangapi kwa huyo mtu. Baada ya huo muda itajizima yenyewe. Unaona, ukichagua hapa hivi yani haitakuwa na limit. Unaona? Kwa cha msingi sasa tutakachofanya kama hapo, unaona utachagua labda hapo kwenye masaa, either ikae masaa mawili, unaona masaa matatu hivyo. Ukishachagua hapo utaselect mtu unataka kumtumia. Sasa ili uweze kushare live location utaenda sehemu ilipoandikwa hapa kwenye Gmail, yani unatakiwa uitume kwenye email. Unaweza ukatuma kwa namba ya kawaida au kwenye email. Unaona? Kwa ni wewe. Haya basi, ngoja tafute mtu wa kumtumia hapa hivi. Tumtumie Glory. Unaona? Tuna share. Hakikisha huyo mtu simu yake live pale kwenye location ipo on. Ushaelewa? Kwa tutashare kama hivyo, utatuma ile link kama hivyo. Unaona hapo unamtumia sasa. Kwa hiyo kitakachotokea baada ya kumtumia hiyo link, yaani hiyo link unajitumia wewe, ndio simu uliotumia ni ya huyo mtu unayetaka ufuatilie location yake. Ukishafanya hivyo, ile link ikija kwako utaigusa kama hivyo. Unaona? Ukishaigusa kama hivyo, unaona itakuwa hivi sasa. Hapo utakuwa unaanza kuona location yake. Mimi nimefanya hivi kwa sababu simu ni moja natumia. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukafanya hivyo na ikaja hapa, itakuonyesha simu chaji yake, chaji iliyopo kwenye hiyo simu muda huo, itakuonyesha line inayosoma kwenye simu muda huo, itakuonyesha hatua kwa hatua sehemu wanaopita. Kwa hiyo unaweza ukatumia ule mfumo wa satellite ukawa unaona sehemu alipo, unaona. Ila sifundishi mfuatiliane mwachane hivyo. Kwa hiyo naomba ushare, subscribe hapo kwa ajili ya mambo mengine ya teknolojia.